Alhamdulillah, alhamdulillah muqassim al-arzaq wa muwaddih al-ayat fi al-afaq wa jami' an-nas yawm at-talaq, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ilahi, in lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu al-fahmu fi qudratika wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik. Tukhfi 'ani an-nasi sana tala'atika wa kullu ma fil kawni min sana'atik. Ilahi, inna al-hamama yanuhu min alami an-nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayani. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani. Ya man idha qultu ya maulaya rabbani ansa, wa kaifa ansa? Ansa fatadhkuruni fi kulli naiba, fakaifa ansaka ya man lasta tansani? Ana kaifa ansaka ya Rabb wa anta lasta tansani. Ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa muallimana Muhammadan Rasulullah. Sayyidi, sayyidi ya habibi ya Abal Qasim ya Rasulullah. Alhaqu anta wa anta ishraqul huda. In kana lil akhlaqi ruknun qa'imun fi hadhihi ad-duna fa anta al-bani ya Rasulullah. Laqad kunta takhtubu an-nasa ala jid'i nakhla, falamma kathura an-nasu ittakhadhu laka minbara, fahana dhalika al-jid'u ilayka hatta wada'ta yadaka ash-sharifa alayhi fasakata dhalika al-jid'u, fa ummatuka awla bil hanini ilayk. Ya sayyidi ya Rasulullah, ashhadu annaka ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa mahawta adh-dhulma wa jahadta fi llahi haqqa jihadi hatta ataka al-yaqin. Fajazaka Allahu maulana anna khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummati wa rasulan an qaumi. Sallallahu wa sallama wa baraka wa azama wa majjada alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa hizbihi wa atba'ihi wa ummatihi wa kulluna ma'ahum wa fihim bi rahmatillahi maulana ila yaumi liqa'i. Amma ba'd, ayyuha al-mu'minuna al-afadil, usikum wa nafsi ad-da'ifata bitaqwa Allah. Usikum bitaqwa Allah li'annaha hiya wasiyatu rabbikum wa maulakum. Laqad awsakum bitaqwa wa inna fi taqwahu salaha ad-dunya wad-din. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio huyo huyo Mola wenu aliyekujalieni nyie na mimi tukakutana Ijumaa ya leo hapa. Kabla ya kuendelea na muomba aitakabalie swala tutakayoiswali hapa na ambazo watasali wenzetu wengine duniani huko, pamoja na dua ambazo zitaombwa na mtakazoziomba. Namuombea rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, ninayo khutba leo insha Allah, ikiwa mtanisikiliza kwa masikio yenu ya moyo kabla ya masikio ya kichwani. Masikio mnayo ya aina mbili, ndugu zangu Waislamu, na masikio haya ya kichwani, lakini na kuna masikio ya moyo. Na waomba leo Munisikilize kwa masikio ya moyoni ili tuweze kuelewana na kuzingatia tutakachosema. Lianna dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahidun. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapewa mtu mwenye moyo safi, mwenye moyo wa kuzingatia. Lakini kama moyo wake sio safi sana, basi angalau atege sikio lake na yeye mwenyewe awepo. Ukiliweka sikio hapa, inshallah na wewe uwepo. Khutbati ya yauma innama hiya afa, afatu dunya, wa rabbama takunu afa likulli wahidin minkum binfiradihi. Leo khutba yangu inahusiana na janga. Nimekuja kutangaza janga. Janga hili linaanzia kuwa ni janga la mtu mmoja mmoja mwenyewe. Hapo ulipo ni janga lako, linaenda kwenye familia, ni janga la familia zetu, linatoka nje kwenye mitaa huko mpaka linasambaa, na sasa lina sura ya kuwa ni janga la ulimwengu mzima. Maneno haya yanaweza kumfanya mmoja wenu akadhani kwamba nataka kutaja korona hapa. Janga la korona si janga, ni jambo dogo na litapita, kwa sababu katika dunia hakuna kinachodumu. Al-afatu allati adhkuruha lakum al-yawm hiya adamu al-mubalati wal-khawfi fi akli al-harami. Janga hili ambalo leo nataka kuwazindua, aliyekuwa anajua alhamdulillah namkumbusha, lakini alikuwa hajui. Kuanzia muda huu ujue unaishi kwenye janga. Janga lenyewe gumu sana kulikwepa zama hizi. Ma hiya sima, ma huwa alwasmu, ma hiya alalama, wa ma huwa alunwan. Janga gani nataka kulitaja hapa? Adamu almubalat walkhawfi fi akli amwali alharami. Janga lenyewe ni kukosa kujali na kukosa uoga kula mali za haramu. Limeingia janga hivi sasa, la yubali ahad wala yubali muslim fima yaakuluhu amin halalin huwa am min haramin. Janga liloingia na sasa, utaona kama watu hawajali, utadhani hawaoni, utafikiri hamuoni. Ndugu Waislamu, imekuwa sasa hivi kula cha haramu mtu sio jambo la kutisha tena. Watu wote wanakula haramu. Walmasumu man asamahu Allahu ta'ala, atakayesalimika hapa humu msikitini kama wamo watu hivi sasa wameokoka na kula mali za haramu kwa yoyote kati ya njia za haramu, watu hawa wanahesabika sana hapa. Karibu sote tumeingia katika janga hilo, na mimi namuomba Mungu usalama. Imebaki usalama wetu mabwana kwa sasa ubakie mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ila sote tumo kwenye hatari kubwa. Falkullu yakulu alharamu wala yubali. Sasa hivi kila mmoja anakula haramu, bali kuna ambao mnakula haramu na kisha mkaigeuza ile haramu kuwa ni halali. Ittakhadhtumul harama halala, mmeifanya haramu sasa kuwa ni jambo la halali. Inshallah tutaelewana tu. Katika Qur'an al-Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kula haramu, akituambia wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili. Ittafaqa jamiu ulama tafsiri ala anna albatila fi hadhihi alayati sharifa hiya alharamu. Batili iliyotajwa hapa ni haramu. La taakulu amwalakum bainakum bilbatili, msile mali zenu baina yenu kwa batili. Batili anayoikusudia Allah hapa ni haramu, msile mali kwa haramu. Sasa hili ni janga, hili janga kubwa sana. Kweli umesalimika ndugu yangu ulioko hapa, riziki yako ikoje? Umepona kweli kula haramu? Hebu jipime na ujihisabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha kwa amri, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jipimeni wenyewe kwa hiari Lazima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu ajipime hivi, akila, akivaa, akikaa, ana sabuni, anakoga, na chochote kilichoingia kwenye mkono wake akipime kakipata namna gani. Usipopima kwa hiari yako ukajua unapataje riziki zako, hivyo unavyozitafuta anaridhika Mola wako. Hivyo unavyotafuta riziki kweli ndio alivyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jihesabu mwenyewe, na ukijihesabu vizuri ukawacha tabia mbaya ya kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, ukijihesabu kwa uadilifu, wallahi alazim, utagundua pengine hivi ninavyoongea hujatimiza japo siku tatu au mbili ukawa hujala haramu. Na kuna wengine ndio maisha ya kila siku imekuwa lazima tule haramu. Jihesabu vizuri tu, jihesabu vizuri ndugu Muislamu. Na kwa nini ujihesabu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lan tazilla qadamu abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba'a. Siku ya Kiyama unyayo wa mtu hautoondoka kwenda mahshar, hautokwenda unyayo wa mtu popote mbele ya Mungu mpaka aulizwe maswali manne. Allah atakuhoji vitu vinne. Sasa bora ujihoji leo mwenyewe kabla ya siku hiyo. Jihoji leo, maana leo ukipata majibu yatakusaidia. Ukisubiri kuhojiwa siku hiyo utakuwa huna majibu ya kukusaidia. Sina haja ya maswali hayo manne, ninalo la mwisho tu ambalo Allah atakuuliza, fi malika min aina iktasabta wa fima anfaqta. Mwenyezi Mungu atakuuliza mali yako, mali yako yote uliyochuma hapa duniani, hivi umewahi kuihesabu toka ulipobale hadi hivi ninavyoongea hapa? Ingawa hiyo mali nyingine hunayo mkononi, iwe ni kamili au approximately, umewahi kushika mali kiasi gani toka uzaliwe mpaka leo? Hujatimiza milioni hadi umri huu, hujatimiza milioni 2, 3, 4. Wengine mna majumba, ulijengaje? Wengine hapa mna viwanda, mmepataje? Mtakwenda ulizwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka mjiulize wenyewe, nina nini na nimekipata namna gani, ili utoke kwenye janga la kuishi kwenye haramu na huku ujali. Ayuha ahiba, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha farada alaykum faraidha fala tudayi'uha wa hadda alaykum hududan fala ta'taduha wa harrama. Hapa ndio mahali upige mstari wako hapa, wa harrama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wa harrama alaykum ashyaa fala tantahikuha. Wa fi riwayati sahihati almarwiya harrama alaykum ashyaa fala tartakibuha. Mwenyezi Mungu kakuharamishieni mambo mengi sana, hakukuacheni na nyie mkae kama wanyama. Mnyama hana haramu wala hana tatizo. Mnyama akitoka, ukimtoa tu ataingia kwenye shamba la bwana wake na kwenye shamba la jirani. Kesi itarudi kwako mwenye ng'ombe huyo, hana tabu. Mnyama hana mipaka, ale atakacho, afanye atakacho. Wewe hukuachiwa kula utakacho na wala hukuachiwa ufanye utakacho. Ikoje hali yako mpaka sasa na ulaji wa mali za haramu? Unaweza ukaona kama hujui, Mwenyezi Mungu akurehemu. Unaweza ukaona kwani mali ya haramu ndio nini? Mali ya haramu kwa Muislamu ni taarifu al-am, ni kila mali uliyoipata bila haki. Kula rushwa haramu. Humu msikitini mmo askari najua, wengine polisi, kuna mahakimu, majaji, na kwenye idara hizo akulu lakum walastu bibali, kwenye idara hizo rushwa ni sawa na maji ya kunywa. Imekuwa kumpata mtumishi wa umma asiyekula rushwa ni kama kusubiri kuiona Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Imekuwa rushwa ndiyo maji ya kunywa katika umma. Tunakula haramu. Miongoni mwetu tunakula haramu kwa kudhulumu, wengine tunakula haramu kwa kuiba, wengine tunakula haramu kwa kutapeli, mwingine muongongo tu, yani mdomo wake huu ndio mtaji wake tu, apite atietie uongo mtaani, amdanganye huyu aende kwa huyu, jioni karudi amekula ameshiba. Ya hadha, Sikilizeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuambia kullu lahmin, ismahuli ya ikhwa, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, fannaru aula bihi. Watu ambao kiasi fulani na wengine mko hapa wanajua sayansi ya Kiarabu, ili neno kullu lahmin wanalijua, wanaliita nakira, ile ni nakira. Kullu lahmin, Mtume kasema kullu, hakusema kullu lahmi, amesema kullu lahmin, kinyama chochote, kijinyama chochote kwenye mwili wako. Wewe una nyama, anta tahmilu dama wa lahma wa azma wa maa anasiru aljasad. Wewe una mambo ndio umekuwa wewe, unazo nyama, una mifupa, una damu, una maji. Mambo ya damu huko ndani na nyama na nini na mifupa pamoja. Mtume hakutaja, anasema kullu lahmi, maana ndio inaonekana hii. Wewe damu yako ndani huioni. Mtume anaongea na watu muelewe. Mtume kaja hapa kuongea ili aeleweke. Innama bu'ithtu muallima wa yaqulu aidan bu'ithtu bijawami'il kalimi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kila nyama nabata min suhti, nyama yoyote iliyoota iliyomea kwa haramu, umekula haramu kwa aina yoyote ya ulaji, kisha hiyo haramu ikaotesha kijinyama kwenye mwili wako, Mtume anasema fannaru aula bihi, moto wa jahannam ndio utakwenda kupunguza hiyo nyama. Tujitazame msikitini huko, wengi sana humu sisi ni wanene, na mmoja mimi nikuhutubieni, mimi sio mtume baba. Wanene wenzangu, tizameni unene wenu na vitambi tulivyo navyo na nyama zilizojaa. Hizi nyama zimeota kwa namna ipi? Umeotesha hizo nyama na tumbo ulilonalo na la kwangu na mashavu yameotaje haya? Haya mashavu yameota kwa halali, kwa haramu, mwenyewe tu. Usipotumia upendeleo utajua tu kwamba mimi sijawahi kutimiza hata wiki ikawa sijala cha haramu. Kullu lahmi nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila nyama iliyoota kwa kula haramu. Nyote si mnajua, sio mpaka uwe mwanasayansi ndugu yangu. Na kuna maneno husema na maneno ya kijinga tu, Waislamu hawajasoma hivi. Sasa unataka tusome vipi? Wakati tukikutajia hadithi za Mtume Muhammad zitakazookoa maisha yako ya leo na ya baadaye, nataka tusome vipi? Kusoma ndo huku. Kusoma, tunataka kusoma Kiingereza. Kiingereza kusoma. Kiingereza ni lugha tu kama ya Kimakonde, Kinyamwezi, Kinani, lugha tu. Elimu ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ni kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elimu ni kupata maarifa ya kumchunga Mungu namna alivyokataza mambo yake. Hiyo ndio elimu. Ikiwa msikitini humu una PhD, Mungu akubariki na PhD yako, wewe ni profesa, lakini hufahamu haya, hujui kama nyama ulionayo mwilini ambayo imeota kwa haramu, umetayarishwa moto wa jahannam kwenda kuipunguza nyama hiyo. Wewe una wajibu gani? Kila mtu angalie mwili wake hapa. Nimetaja watu wanene, msifikiri wewe baba siwaone. Na wewe baba mmeingia. Maana kuna mwingine Mungu alimjalia hata akala nini hanenepi. Mko watu namna mbalimbali, kwa sababu sio kama kula ndio unenepe ya akhi. La, kuna mtu hali lakini mashallah unene wa kutosha kabisa. Wewe usiokula sana na umbo lako ni mwembamba, na wewe una nyama. Hata wewe unayo nyama, sio kubwa, lakini unayo. Iliyothabiti nyama hiyo. Umeipataje nyama hiyo? Ikiwa tunakula haramu na hatujali, tunakula haramu na hatuogopi, hizi nyama zetu mwilini, yakulu al-Mustafa fannaru aula bihi, hizi nyama zimewekewa moto wa jahannam siku ya Kiyama. Sasa unapunguzwa kama unapopruni mti, kama mti unapokata mchongoma majani hivi yapungue, na moto wa jahannam umetayarishwa kwa ajili ya kwenda kupunguza hizo nyama zako hizo, ili ukae sawa, mwili ubaki hauna haramu. Huwezi kwenda motoni na nyama ya haramu, peponi na nyama ya haramu. Kweli wewe mwenyewe jiulize, nyama za haramu mwili mzima unapelekwaje peponi? Sasa wewe usiki kama peponi anakwenda mtu safi. Inna Allaha tayyibu la yaqbalu. Hapa hata kwa chembe Tawaomba viongozi wenzangu wasimame baada ya swala, kila mmoja hapa aje achukue ahadi kwamba angalau wiki moja tu hajala haramu, na kama tumekula wote tuombeane dua. Msiogope, siulizi mtu, tuache kula haramu, kwa sababu tukila haramu moto wa jahannam ndio tutakapoenda kuingia. Na sasa ni kwamba watu hawajali tena wala hawaogopi tena. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum wa lil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrur rahim. Tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah jalla jalaluhu wal musalla alayhi huwa Muhammadun wa alihi habibullah ta'ala wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Innahu sallallahu alayhi wa sallam tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yadhi'u anha illa haliku. Sallallahu wa sallam alayhi as-salawat wat-taslim al-atamman al-akmalan alayhi wa ala alihi wa ashabihi ma ta'aqabat al-layali wal-ayyam. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum marratan thaniya bitaqwa Allah ta'ala faqad faza al-muttaquna. Na wausieni mara nyingine tumche Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo kumcha Mungu sasa ndiyo maana hiyo hiyo tuliyoieleza. Maana ya kumcha Mungu ndiyo hiyo. Walioifasiri neno takwa ni watu wengi. Kalifasiri kwanza mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ucha Mungu ni nini, wamefasiri masahaba wa Mtume kwa tafsiri tofauti tofauti, mpaka wanachuoni wetu mpaka wa zama hizi bado wanatafsiri kumcha Mungu ni kitu gani. Lakini tafsiri nyepesi, ndugu yangu Muislamu, kumcha Mwenyezi Mungu ni kutekeleza amri na kuacha aliyoyakataza. At-taqwa ma'anahu al-yasir was-sahla huwa imtithalu al-awamir wa ijtinabu an-nawahi, ni kutekeleza tu mambo ambayo Mungu kayaagiza ukayatekeleza na ukawacha yale aliyoyakataza, wewe ndio unakuwa mcha Mungu. Na miongoni mwa aliyoyakataza Mola wetu ni kula haramu. Kula haramu, ukiona unakula haramu sio mcha Mungu. Mcha Mungu hali haramu hata kidogo, na ukila haramu sio mcha Mungu, na madhara yake dua zako hazijibiwi. Ukiona huna takwa, ukiomba dua na usipoomba sasa, Mungu hataki dua ya mtu asiyekuwa mcha Mungu. Haya sio maneno yangu ya habibi, sisemi mimi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Maida, Suratul Maida, ta'ala bai fi maktabati kitabi Maulana, hadha kitabukum wa hadha dhikrukum wa hadha sharafukum wa hadha tawjihukum. Qur'ani ndio kitu chenu Waislamu, kichukueni, msikae mbali na kitabu hichi. Vitabu duniani viko vingi, ishini na kitabu hichi, ndio kuleteeni Mola wenu mpate usalama. Ishini na Qur'ani. Qur'ani inatuambiaje? Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqina. Unaweza ukawa umefungua msahafu ukayatazama haya maneno ukaona yalimhusu nani? Yaliwahusu ndugu wawili watoto wa Adam pale walipoanza kugombania mwanamke. Kwa hivyo mmoja akawa zawadi yake na sadaka yake haikukubaliwa, kwa hiyo mwingine ikakubaliwa. Kwa nini sadaka ya huyu imepokewa? Ndio Allah akasema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqina. Wanachuoni mabingwa.
Wametuambia kwenye kanuni sisi, wanatuambia al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Mazingatio ya Qur'ani, usifikiri aliyetajwa na aya ndio ukahusika huyo peke yake kwa kuwa katajwa. Qur'ani sio hivyo. Aliyefanya kitendo kikasababisha aya ikashuka, na mtu yoyote duniani atakayefanya hivyo, aya hiyo hiyo imemhusu. Qur'ani haingoji kumtaja mtu mmoja mmoja, inataja habari. Kwa hiyo kila atakayetenda hivyo naye kahusika. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mungu anapokea dua na ibada za wacha Mungu. Ukila haramu ucha Mungu huna, ukikosa takwa Allah hapokei dua zako. Na ndio unaona tunaomba dua nyingi sana sisi, wala tuseme macho Waislamu tunaomba dua nyingi kila siku tunaomba. Sasa tunaomba, mbona hali zetu ndio hivi? Wa fi da'watina naqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Fa aina alhasana? Aina alhasana fi dunya? Hiyo hasana tunaiomba kila siku hasana, na usione tabu. Ukimuuliza mtu, wewe unasema Mungu nakuomba nipe duniani mambo mema na akhera ukanipe mema, unikinge na adhabu ya moto. Hivi ukisema mema ya duniani huwa unakusudia nini? Wallahi asilimia kubwa wengi wenu hasana ya duniani ni pesa. Akiomba mtu rabbana atina fi dunya hasana, almaqsud bil hasanati huna nuqud, hasana yenyewe ni pesa. Au kuna hasana nyingine ndugu yangu zaidi ya hii? Wewe unajua kwa pesa yote yanakwenda. Kwa hiyo kusema hasana unakusudia hela. Ikiwa hasana yako umeiomba unataka pesa, hebu tuambie ziko wapi? Toka ulipoanza kuomba dua hii hadi leo pengine unazeeka, iko wapi hiyo hasana ya pesa unaiomba? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Namaliza khutba yangu kukuleteeni mbele sahaba wa Mtume Muhammad, anaitwa Abu Dujana. Namleta kwenu Abu Dujanata radhiyallahu ta'ala anhu warda. Na ni lazima muwe na hamu na juhudi ya kuwajua masahaba wa Bwana Mtume. Lazima ujue masahaba wa Mtume, kwa sababu kuna mambo wewe unatakiwa kufanya kama alivyofanya Mtume, na wewe wakati wa Mtume hukuweko. Atakaye kusaidia ukafanya kama Mtume ni nani? Ni wanafunzi wake waliomuona anapofanya, na hawa wanafunzi wake ni masahaba. Basi Muislamu unakaa hujui hata masahaba angalau 100. Yaani masahaba wa Mtume Muhammad kichwani kwako hawafikii 100. Mbona imekuwa aibu? Na kwangu mimi ikiwa hii sio aibu, sijui aibu nyingine. Kama Muislamu huna kichwani angalau masahaba 100 na ukaona hii sio aibu, mimi sifahamu kama kuna aibu nyingine baada ya hii. Mbona wengine unawajua? Muislamu unawajua watu wengi mtaani na mjini ambao lazima kila siku upite unawaomba, unawajua kwa majina. Unawajua kwa majina na ofisi zao, unajua sasa niende mtaa huu na fulani, niende huku, unawajua. Sasa kwa nini huwajui masahaba wa Mtume Muhammad? Kwa sababu gani? Wamechaguliwa na Mungu wale ili waishi na mpenzi wake. Mungu alipoangalia roho zetu sisi wote, akachagua baadhi ya roho akasema hizi ndio zinafaa kuishi na mtume wangu Muhammad. Ukuchaguliwa wewe. Masahaba ndio Mungu aliona hawa ndio watu wakae na huyu mfanyakazi wangu. Masahaba ni watu wakubwa sana. Sasa unawajua wangapi? Na kuletea Abu Dujanata rahimahullah, sina haja ya kueleza historia yake, nakwambia kitu kidogo tu, maana khutba yangu imekwisha. Mimi nimetangaza janga tu hapa leo. Abu Dujana limetokea tatizo. Masahaba wa Mtume walikuwa na tabia ya kudumu. Baada al-faraghi min salati al-fajr la yantashiruna bal yankuthuna fil masjid al-adhkar wal adiya. Masahaba wa Mtume baada ya swala ya alfajiri walikuwa hawakurupuki msikitini, hawakimbii, wanaketi msikitini kwa ajili ya dhikri na kuombaomba dua. Si tu baada ya salamu asubuhi hapa mbio lazima mfano tunakimbilia hasana, tunakimbilia hasanatun, na hasanatun ni pesa. Ya subhanallah, ikafika kipindi ikitolewa salamu siku hizo, khalifatul umma ni As-Siddiq ibn Abi Quhafa, Sayyidina Abubakar Siddiq ndio kiongozi wa umma. Panasaliwa alfajiri, baada ya salamu tu Abu Dujana hakai kusubiri dua, hakai kusubiri dhikri, anakurupuka mbio mbio hasa, anakimbia nyumbani. Ameona hiyo siku ya kwanza, akaona na siku ya pili, ikawa ndio tabia. Masahaba wa Mtume walikuwa wanaishi kama ndugu, wakimuona mwenzao haendi vizuri lazima Ikakaa lajnati sahaba wa birasihim Abu Bakar Siddiq, kikao kikakaliwa, Abu Dujana akaitwa, akamwambia, akaambiwa, ya Aba Dujanata, ma baluka, ma sha'nuka, lima tafiru hariban mubasharatan ba'da inqidai salati al-fajr, mbona unafanya hivi? Kwa nini unatoka mbio msikitini baada ya swala ya alfajiri? Mbona kukuwa hivi? Umepatwa na nini Abu Dujana? Abu Dujana akamwambia, nisikilizeni, kana li sirru wa kuntu akrahu an adhkuruhu lakum, mimi nilikuwa na siri yangu, ninayo siri na nilikuwa sitaki kabisa kuitaja kwa mtu, lakini maadamu hapa ameniuliza siri yangu nitaisema. Inna li jaran yahudiya, uko mnakoishi nina jirani yangu, huyu jirani yangu Yahudi, mimi nina jirani Myahudi, dara mdidari, baada ya nyumba yake inakuja yangu, mimi na Yahudi ni majirani. Wa fi dari Yahudi nakhla, mule nyumbani kwa nyumba ya Yahudi kuna mtende unazaa ajabu ule mtende, lakini matawi na baadhi ya yale mashuke ya tende yameinamia kwenye ukuta wa nyumba yangu. Na tende alfajiri baada ya swala, kabla ya kuchomoza jua, ndo zinaanguka zile tende. Nikitoa salamu nakimbia mbio nyumbani kwangu ili wasije wakaamka wanangu wakala tende za haramu, na wala watoto wangu wasiokote tende za Yahudi, wakaja wakala tende za haramu. Wanangu mimi sili haramu, sitaki na watoto wangu wale haramu. Ndio nakimbia niwawahi kabla hawajaamka, na nikifika nakusanya zile tende, napiga mhodi mlangoni kwa Yahudi na mkabidhi tende zake. Hiki ndio kinanitoa mbio msikitini. Huyu mtu hataki wanawe wale haramu. Sisi sio watoto wetu wasile haramu, tunaanza kula sisi wenyewe. Janga hili ndio liloingia, na mimi nakutahadharisha na janga hili. Abu Bakar Siddiq katetemeka mwili, akaambia haya bila ila baiti Yahudi, twende hivi sasa kwa Yahudi muda huu, sio baadaye. Wakana aghna nasi yaumaha, wamekwenda zao mpaka kwenye nyumba ya Yahudi. Wakifika Abu Bakar kaona masala kama yalivyotajwa, amemwambia ya Yahudiyu, bini hadhihi nakhla, na kuomba kuanzia leo, hebu niuzie huo mtende wako kwa gharama yoyote, mtende na utaka kwa gharama utakayoitaka, na ukisha niuzia siukati na uache humu ndani kwako, zikitoka tende kiziona takuja unigawie na wewe na watoto wako kula, lakini uwe mali yangu. Yahudi akasema biashara hii haikutokea, yaani nauza alafu na mimi mwenyewe nitatumia. Akaambia nimekuuzia kwa dirham 500, bi 500 dirham, nipe dirham 500 bwana, mtende mali yako. Abu Bakar Siddiq katoa dirham 500, amenunua mtende. Kabla al-mughalaa, baada ya ununuzi wa mtende, kabla ya kuondoka, Abu Bakar akamwambia Abu Dujana, kuanzia leo mtende wako huu, mtende ni mali yako, usitoke kwenye swala alfajiri. Kwa tende zikianguka, waache watoto wako wale, zimekuwa mali zao sasa. Usikimbie msikitini, acheni kula haramu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda ala al-khulafai ar-rashidin ummati al-islam al-khalifati al-awwal Abi Bakr as-Siddiq, wal khalifati ath-thani Umar ibn al-Khattab, wal khalifa ath-thalith Uthman ibn Affan, wal khalifa ar-rabi' Ali bin Abi Talib, wa baqiyati sahabati Rasulillah ajma'in, wa anna ma'ahum wa fihim ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin